Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Jamani, kina mama wenzangu, shikamoni. Mama zangu, mimi hapa naitwa Shilole, wengi wao wanaita Shishi Baby. Kwenye TV zenu huko labda mnaniona nikipita pita na matashiti hapa na pale. Mimi ni mjasiriamali, ni mpishi, napenda sana kupika. Sasa sijui mtanipatia nazi nikapike Shishi Food huko. Nimefurahi sana leo kuja hapa kijiji kinaitwa Kisutu. Basi alipotaya mwanzo Kisutu, nikasema Kisutu mbona kama iko posta Mnazi Mmoja kule, kumbe na hapa pana Kisutu.
Kata ya Kisutu.
Nimshukuru sana Glady ambaye ndio mwenye foundation yake. Kwa kweli inasaidia sana. Mimi pia nimefurahi, nimefurahi sana kuona alichokifanya, na akaniambia Shishi, wewe twende tu kamuone yule mama ambaye ni mzee tayari na mtoto wake mwingine pia naye tayari ni mzee. Kwa hivyo yule mzee atoke akajitafutie, aje awatafutie wazee wake. Tayari na yeye pia ni mzee, si mnamuona pia na yeye ni mzee.
No.
Sasa ili tuendelee kutengeneza vijana ambao baadaye na wenyewe watakuja kuwa wazee, lazima tuwe kwanza na sisi vijana wenye huruma na wazee wetu. Kwa hivyo Glady, mimi nikupongeze kwa hiki ambako umekifanya. Sio kitu kidogo. Najua hata kwenu labda bibi yako hana hata nyumba, anaishi labda kwenye nyumba tu nyingine, lakini ukaona acha nianze kwanza na huyu ambaye tutamgusa. Kiukweli mwenyewe nimeguswa sana kwenye moyo wangu. Nitafanya jambo lolote Glady, kwa kweli imenigusa kwenye hii familia. Mama, kwa hiyo hapo ni watatu tu, hayupo mwingine.
Wako watatu, kwanza yule wa pili, watatu.
Yaani huyu labda huyu, hebu simama Hidaya.
Ni ehe. Aha. Kwa hiyo wote ni wanawake.
Huyu unayemuona ndo analea wa mama wawili.
Ala.
Atoke ndiye akatafute arudi awaangalie hawa.
Maskini, maskini ya Mungu.
Huyu.
Anaitwa Dahidaya. Aha, Dahidaya. Pole. Lakini usijali, Mwenyezi Mungu anatuona bado. Na leo ndio maana tuko hapa. Kutoka pale kwenye nyumba niliyoonyeshwa mpaka hapa, basi ni ukuu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi niseme tu usikate tamaa. Leo hii nataka iwe mwanzo wako mzuri wa maisha ya kufurahia. Kweli ni mzee, lakini nataka uwe kijana kwa muda ili uweze kumsaidia mama yangu pale na bibi yangu pale. Najua Mungu atakutia nguvu. Na niseme tu kwa wanawake wenzangu, kina mama, wasivunjike moyo, wajane, kwa sababu wengine wajane wakisha kuwa wameachwa na waume zao au mume amefariki wanarudi nyuma. Mimi nataka kuwapa moyo kwamba wajitahidi kupambana, wafanye kazi ili wasirudi nyuma, kwa sababu wakirudi nyuma maisha yanazidi kuwa magumu zaidi. Kwa kwenye kile ambacho chochote unachokipata waendelee kupambania pale pale ambapo mimi siku zote nasemaga, hata kwenye majukwaa huwa nikiitwa, ninaamini sana kwenye kile ambacho nilicho nacho ndani yangu. Huenda labda dada Hidaya leo hii anauza labda samaki. Naona watu wa Bagamoyo wengi wanauza samaki, aidha labda atakuwa na kigenge chake cha kuuza nyanya, nazi, sijui vitu gani vidogo vidogo ambavyo vitakidhi mahitaji ya hapa nyumbani. Basi vivyo hivyo hata kwa kina mama zangu ambao mpo, wasikae tena nyumbani. Chochote tu unaweza ukakifanya. Natumai Mungu anaweza akaweka baraka zake na kila kitu kikaenda vizuri. Mimi niseme nitachangia mchango wangu ambao nitampatia Glady. Labda mama naye atoke sasa, kama alikuwa hana mahali pa kufanya, akafanya jambo lolote ambalo itawapatia riziki kwenda kuwasaidia kina mama wenzetu hawa ambao tayari wamekutana na matatizo. But all in all, nimeongea Kiingereza. But pamoja na yote, niseme nawashukuruni sana. Na nyinyi hata kina mama wa Kisutu mmeweza kujitokeza kwa ajili ya kumsapoti na kufurahia nyumba ya mwenzi. Natumai mmefurahi eh? Sasa nashukuru, naamini kabisa furaha yenu natoka moyoni. Hamna mtu ambaye ameona wivu. Ehe, natumai hata wakati anakaa pale mlitamani na nyinyi kusema tumsaidie mwenzetu, lakini uwezo hamna. Sasa akapatikana mfadhili. Tunabidi tumuombee sana mfadhili wetu aendelee kuwagusa na wengine wengine na wengine, tukawa tuna nyumba hata 5 6 kwenye kijiji chetu cha Kisutu.
Na mimi nitakuja kutembelea huku siku moja, nione kama kuna eneo nitaweza kulima hata.
Tutakupa kiwanja.
Inshallah. Ah, umeshasema mwenyekiti. Mwenyekiti, ahadi ni deni. Basi nashukuru. Twende tukafanya tukakate utepe pale, tukabidhi nyumba yao, tuone kitu gani kimepungua. Basi na mimi nikitoka Shishi Food najua nitaleta kitu gani. Au unasemaje Bi Hidaya? Mengine tumwachie Mungu. Amin. Yes. Unaweka kwenye jokofu. Sasa jokofu inabidi nimenunua.
Ehe. Ahadi ni deni.
Yes. Kwa hiyo Bi Hidaya, mimi nikwambie tu kwamba umebarikiwa sana. Sasa kwa sababu umebarikiwa, wabariki na wanawake wenzio hawa ambao ni jukumu lako. Tukushukuru sana Gladi, Mungu akubariki sana.
Amina.
Okay. Tunaenda ndani ama ndo basi?
Ehe.
All right. Ha. Hiki ndio chumba cha bibi sasa, cha kina bibi. Si ndio? Kwanza kuna hewa nzuri sana. Amazing.
Fungua madirisha hapo kuna hewa nzuri.
Yaani ukifungua madirisha kwa kweli hewa unaisikia hewa inayopita. Hewa ni nzuri.
Wezi sasa.
Wezi wanakuja kuiba hapa?
We.
Ah, wezi utakuwa kiboko. Waje kuiba kwenye nyumba.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.